God's presence sharpens spiritual sensitivity. So it's important for somebody to stay in the presence of God. Have time in the presence of God. Not only to pray, but just to dwell in the presence of God. Number two, we said, love God's word. Amen. And this was commandment for Joshua. Keep this word and meditate it so that you may have good success. Ponder on the word of God. Amen. God has exalted his word above his name. So the word of God is himself. Hallelujah. And we said, love God. Okay. Number three, we say, pray without ceasing. Have a good time in the presence. Be intentional when it comes to prayer. Have a prayer. Even when the body is not, it's weak, force yourself to pray. Na inasaidia sana. Prayer keeps your spirit connected to God. When you keep praying, your sensitivity it becomes sharper. Number four, we said fast regular. Have a habit of fasting once per week, every month. It's so important, even without the program of the church. Number five, we say walk in holiness, purity. A holy life provides a clear channel for God's work. So God is holy, we must be holy. You can have a gift, but you are not holy. It will die. It will die. So we need to be holy. We walk in holiness. Number six, we say practice your gift. Exercise your gift. And Timothy was told that stir up your gift, that it was lay in through the elders. Spiritual gift developed through faithful use. The more you use in a faithful way, the more you become great in the spiritual realm. Number seven, we say receive godly mentorship. Godly mentorship. Mature leaders help refine your gift and your character. Amen. To be under somebody spiritual authority anasaidiaga sana kwa kusaidia kipawa. You remember somebody like Samuel. Hata hakuwa anajua Mungu anaongea na yeye na hajui sauti ya Mungu mpaka Eli alipomguide akamwambia kwamba next time usikuje kwangu, useme I am here Lord, speak to your servant, and God ministered to him. So you need somebody who has authority, spiritual authority over your life. Nimeona kwamba watu wengi wako na wahubiri kwa YouTube, wahubiri kwa Facebook, but you need a physical person. You need somebody that you can relate to. You need somebody that can rebuke you direct. Say amen. That one is so important. Amen. Stay humble. Amen. Humility protects your gift from pride. It is very easy when God uses you for somebody to be pride, ama anakuwa na kiburi, na ni rahisi sana, ni rahisi sana. Walk in love, walk in love. Love is the foundation for every spiritual gift. Now, today we are starting from number 10, develop spiritual discernment. Develop spiritual discernment. We are starting from there. Hebrews chapter 5, verse 14. Develop spiritual discernment. Hallelujah. Hebrews Mandarabosha Lebazia. Thank you, Jesus. Hapo ndipo tuko na nashukuru Bwana kwa siku ya leo. Amen. Amen. Hebrews chapter 5 verse 14 inasema, but strong meat Belongs to them that are full of age, even those who by reason of use have their sense exercised to discern both good and evil. Develop spiritual discernment. Learn to distinguish God's voice from other influence, from other voice. Lazima ujue sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu katikati ya masauti mengine. Your voice can pretend to be the voice of God. Your inner man can pretend to be the voice of God. Aha. Demonic voice can pretend to be the voice of God. There was a time mtu ambaye anaitwa Apostle Paul alikuwa somewhere and there was a evil prophetess. She used to prophesy exactly the right thing, but under demonic influence. It took time for Apostle Paul to discern that this woman, she's being used by the evil spirit. Bwana asifiwe. So learn to distinguish the voice of God. Of course, the voice of God, it has character. Sauti ya Mungu iko na good behavior, iko na tabia nzuri, apart from other voice. The voice of God does not manipulate, does not intimidate. The voice of God gives comfort. It gives direction. It is so clear. It is so clear. Inapeana mwelekeo. Hallelujah. Amen. Asema amen, mtu wa Mungu. Ni vizuri kujua sauti ya Mungu. Usipojua sauti ya Mungu, sauti ya watu yatakupoteza.
Oh yes.
Ni vizuri kusikiza watu pia, lakini jua what does God say concerning the situation.
Oh yes.
For example, Mungu anasema nini juu ya election? Hallelujah.
Amen.
Hey, we have many prophets, but what does God say? What does God say concerning Kenya? What does God say concerning the church? This is the time that the church will arise beyond politics and give direction to the nation.
Amen.
Wanapeana mwelekeo. Aupeane mwelekeo kulingana na vile unasikiaga ama umegesi, unaona tukienda hivi alafu irudi hivi itakuwa hivi. No, we should give direction beyond 2027. When God speaks, he speaks beyond 2027.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
And it's so important to distinguish between God's voice and other influence. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wacha kuambiwa nimeona vitu vitatu.
Oh yes.
Tafadhali please. Wacha kuambiwa kwamba nimeona kaburi, nimeona sijui nini. No. Sauti zingine ni sauti za kutisha.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
There was a time nilituma pesa kwa koti ya TV. They were building a church and I sent small amount of money there and si tukamalizana.
Oh yes.
Na kukaa nikaanza kupokea message, niko mlimani, nimeona hii na hii, na usipotuma hii pesa nimeona ukikwisha. Ai, Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wakiomba msaada ya kujenga church, they were too sincere, but they are not genuine.
Oh yes.
So kumbe walikuwa wanataka conduct tu ya watu, wa manipulate watu. Sauti ya Mungu haina manipulation.
Oh yes.
When God speak about giving, he speak about giving.
Oh yes.
And he speak the importance of giving.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na anakupatiaga time ya mtu kurespond. Sema amen.
Amen.
Number 11 for today, how to sharpen your spiritual gift.
Be obedient immediately. Obedience increases spiritual confidence and growth. Be obedient. Be sharp to obey. Many people, they can hear the voice of God, but they are not ready to act. Gift must be used under the supervision of obedience.
Oh, yes.
Obedience is better than sacrifice. To obey is so important. Hallelujah.
Amen.
Be obedient. Eh? Obey quickly. Na inakuwa ya maana sana. You can obey, but after a period of time.
Amen.
Delay obedience is not obedience, it is disobedience.
Yes.
It is disobedience.
Yes.
Ati nimekaa nikaona sasa wacha tu nifanye. No, when God speaks to you, when you have the gift of God, minister to God.
Oh, yes.
There was a pastor alikuwa anaombaga Mungu amsaidie akapate kuombea wagonjwa, na mara moja tu akiwa tu anaomba na akatoka, alafu wakamwambia kuna mshika yake mmoja ni mgonjwa, aende amwombee. Akatoka akaenda, na alipofika mahali pale akapata kwamba amekufa. Saa hiyo tu amefika amekufa. Akasikia amwombee amfufue. Alafu akaambia ndani yake kamwambia, na sasa usipomfufua watu watasema nini? But God alikuwa amempatia nafasi ya kuexercise gift yake. Na wakati alipokuwa pale, Bwana akamwambia, usipomwombea mimi sitakutumia kwa area ya kuminister kwa watu wa Mungu.
Oh, yes.
And he was there, alikuwa anateseka sana. So akaanza kutia watu moyo, kufariji jamii, akaanza kupeana program vile mwili itaenda hospitali, of course ikaenda. Lakini afadhali utii, afadhali uombee na akose kufufuka, lakini you have done your part.
Oh, yes. Very true.
Sema amen.
Amen.
Unatumwa kwa mtu ambaye akona, unatumwa kwa mtu wa kansa, unasema hii ni ngumu sana. Hii gift sio wewe unaponya, ni Mungu anaponya. Ni Mungu anakutumia wewe kuleta mabadiliko. Sema amen.
Amen.
So it's important to obey immediately.
Oh, yes.
To obey immediately. John chapter 14 verse 15. John 14 verse 15. Hallelujah.
Amen.
Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, ninaye Mungu muweza wa yote, naye Mungu
muweza wa yote, aingia rohoni mwangu,
yeah, kanipa kutulia, kaniambia,
ewe mwanangu,
usilielie tena, ninajua shida zako nami nitazitatua.
Bila
Yesu mimi ni mtu bure.
If you love me, keep
Me, commandments.
my
Obey. Keep my instruction. Keep my commandment. Kuna watu ambaye Roho amewaambia tu hii wiki usikule, fast. Hiyo sasa ndio wiki anasema hata wakutangaza kwa church, so ana feast.
Anaacha kufast. No, for your gift to be sharpened, you must obey, be obedient immediately. You obey quickly. So it gives obedience increase spiritual confidence and growth. Kwamba Mungu ameniambia, nimesikia sauti ya Bwana. So ukitenda unakuwa na hiyo ujasiri kwamba Bwana ameongea na maisha yako. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen, mtu wa Mungu.
Amen.
Number 12, I want to finish this topic today. Guard your heart. Guard your heart. Proverbs chapter 4, verse 23. Guard your heart with all diligence. From out of it there comes the issues of heart. Avoid bitterness. Avoid unforgiveness. Avoid jealousy and impunity.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Hii roho yako chunga. Hii roho ikue itakasike ndani. Kuna vitu ambazo zinafanyaga roho wa Mungu anaacha mtu. Kama bitterness. Unajua bitterness sio vitu ya leo. Ni maisha umepitia ngumu, sasa unakuaga na uchungu tu na kila mtu. Oh my God. Unforgiveness. Kuna watu ambayo mtu aliamua huyu sitawahi msamea. You are killing your gifts.
Oh yes.
Wacha wivu. Kuna watu ambaye Mungu atawatumia zaidi yako. So it's important. Remain faithful during waiting season. Oh my God, this is wonderful. Number 13. Remain faithful during waiting season. God develops character while preparing you for greater responsibility. God starts with character. He normally starts with your bad character. Before he uses you, he prepares you. So be faithful during the waiting season in the school of the Holy Spirit, school of waiting, school of learning, school of molding. Unafinyangwa. Si mnasemanga unifinyange? Ndio hii shule sasa. Shule ya kufinyangwa. Ndio utokezee chombo nzuri. Kwa mfinyanzi, kwa mtu wa kawaida hiyo vessel ama hiyo chombo kinaweza onekana ni kizuri, lakini kwa macho ya mfinyanzi anaona haijatokea vizuri, tena anaibonda bonda. So it is good to be faithful during this season. Hallelujah.
Amen.
Say amen. Habakkuk chapter 2 verse 3. The book of Habakkuk. Habakkuk chapter 2 verse 3. Shalabaraba. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu.
Habakkuk
Msalaba
chapter 2 verse 3. Wa dhambi. Hallelujah. It says, for the vision is yet for an appointed time, but at the end it shall speak and not lie. Though it tarry, wait for it, because it surely come.
It will not
tarry. So there is a season of waiting on God, waiting on the Holy Spirit.
Yes.
You just wait for a season, for the vision is for the appointed time. Maybe it is not for this season. It is for the season to come. Now, what do you do? Oh my God. You wait. Wait for it, because it will surely come.
Amen.
It surely come.
Amen.
So it's good to wait, to be faithful on waiting. Waiting is not wasting of time.
No. Unakaa tu, unakaa, unakaa. I was under bishop for 10 years. And I was a full pastor. Nilikuwa tu ni mhubiri tu kabisa. Because nilihubiri Nairobi. Nikakuwa huko pia. Halafu sasa nikarudi tena, from a senior pastor you become associate pastor for 10 years, waiting, waiting on God, waiting on God, waiting on God, waiting on God. After that, I'm in Kimilili. Hallelujah.
Amen.
And I have been here for 13 years. So kama singekuwa mold well, my God, ungesikia hapa mwaka wa 7 ningekuwa Mama Rachel nimeruka, nimetoroka. But because of season ya mahali unaenda, the assignment is too big. The assignment has many challenges. No, you need to be molded well.
Amen.
You are waiting on God.
Amen.
Say amen.
Amen.
Maybe you have the next bishop here, but you need time.
Oh yes.
Unaona David wakati walipomuanoint, nakumbuka wakimuanoint kwa First Samuel chapter, I think chapter 16. Walipomuanoint kwao nyumbani alikuwa na 15 years. Ndio David achukue kingship. Yeah?
Yes.
It will take another 15 years. So wakati alipokuwa sasa Hebron, wakamuanoint the third anointing with the elders of Judah. Sasa akakuwa king to the entire nation.
Oh, yes.
But wakati alikuwa kule Hebron, alikuwa anointed the second time, but with one tribe, with one tribe of Israel. Alikuwa anatawala kabila moja kama Gachagua, kabila moja, one tribe of Israel. He was ruling just a single tribe for 8 years. Now, wakati alipofika 30 years, my God, the entire nation of Israel, the other 11 tribe wakakuwa upande wake. Asema amen.
Amen.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Remain faithful.
Amen.
During waiting season, it is not a wasting season. It is so important. It is so important. Wewe umewahi ona kuku imetaga mayai vizuri, lakini haiwezi lala siku 11. Haiwezi lala 11 days. Hata ingine inaendanga 24 days. Mpaka kale kamwisho kenye kamejichelewesha kuanguliwa katoke. Lazima ina wait there for the good period. Sema Amen.
Amen. Amen.
Ndovu huwa inazaa baada ya 24 months. Ikisha conceive inazaa baada ya 24 months.
24 months.
Saa hiyo ng'ombe itakuwa imeenda karibu mara mbili.
Yes.
Hata iko ya tatu, iko ujauzito ya tatu. But kile ndovu huwa ikizaa, inazaa kitu kubwa kuliko ng'ombe. Baada ya 24 months haizai kitu ya kawaida. So kuna ministry za watu, it will take time. It will take time. It is good to sharpen your tool. Just keep on sharpening. Just be faithful.
Amen. Amen.
Be faithful at the place of assignment. You unakuwa mahali pale na Mungu ni mwaminifu. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ya mwisho ama 14, be available to serve. Isaiah chapter 6 verse 8, be available to serve. God often uses those who are willing before those who are merely gifted. Mungu huwa anatumia wenye wako tayari, wenye wanapatikana. God value available person more than a gifted person. So kama unapatikana, kuwa mahali pale, kuwa tu mahali pale, jipeane, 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 jipeane. Nakumbuka siku ingine tulikuwa church na we were there as boys, Wachache tu si kazi yetu ni kuosha kanisa, kutengeneza viketi, kupanga vyombo, full stop, usiwahi shika mic. But kukakaa tu sasa, kukakaa sisi ndio tunapatikana. Sasa tukaanza kuambiwa hata nyinyi mnaweza jifunza kuimba. So tukaanza kuimba. Tukakaa tu hapo, wanatafuta interpreter. Interpreter wanakuanga kazi na kuna conference. So wanauliza hakuna mtu yeyote anaweza interpret hapa? Hebu we kuja kidogo, una interpret hivi hivi. But vile tuliendelea, oh my God, tukakuwa expert. Tukakuwa wale ambao wanahitajika. So yule wa jioni kukuja anapewa nafasi yake, wanasema where is my interpreter? The other interpreter. Unatolewa huko kwa sababu hawakuwa wanakutambua. Hata huna nguo ya kusimama mbele ya watu, but you are gifted. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Be available to service.
Praise God.
Be a servant.
Oh yes.
Be a servant.
Amen.
Usingoje mpaka waku anoint kukua ati sasa wewe ndio deacon wa hii church, wewe ndio nani wa hii church. No, just be a servant. Be available for the assignment.
Amen.
Be there to serve. Na inakuwa ya baraka sana.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Aguza mwenzako mwambie kuwa mtumishi.
Kuwa mtumishi.
Inasema nini hiyo? Inasema Isaiah, also I heard the voice of the Lord saying, whom shall I send and whom will go for us? Then said I, here I am, send me.
Here I am.
Wale wenye wanapatikana, wale ambao ndio wako tayari, hao ndio Mungu anatumiaga. Aseme amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
When he calls me, I will answer. I'll be somewhere working for my Lord.
Hallelujah.
When he calls me, I will.
I will answer
When he
calls me. I will answer when he calls me.
I will
Answer.
I'll be somewhere
Working for my Lord.
I'll be somewhere.
I'll be somewhere
Working, working somewhere. Working, working somewhere. Working
for my Lord.
I'll be somewhere.
I'll be somewhere
Working, working somewhere.
Working, working somewhere.
Working
for my Lord.
So there was a voice from heaven asking, whom shall we send? Then Isaiah said, here I am, send me. I'm available. I'm available. Niko hapa, nitumie kwa hii time. Mungu anatumiaga wale ambaye wako zaidi ya wale ambaye they are gifted.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ya mwisho for this, how to sharpen your spiritual gift, number 15. Stay filled with the Holy Spirit. Oh my God, there was that first feeling, but you need to be refilled. Let the cup of your salvation overflow. Wacha kikombe ya wokovu wako ikapate nini? Kutiririka, ikapate kujaa, na itakuwa ni ya maana sana tukifanya vile. Acts chapter 4 verse 31. Continually seeking the Spirit's filling of the fresh power and boldness. Aha, hallelujah.
Amen.
Inasema hivi, and when they had prayed, the place was shaken where they were assembled together, and they were all filled with the Holy Ghost And they speak the word of God
with boldness.
When you have been filled with the Holy Spirit, hautaogopa. The assignment ambayo they are very terrifying. Kuna watu ambayo ukiitwa waambie wahubirie, hata we mwenyewe unaogopa kwa sababu wako juu yako. Lakini wakati mtu amejazwa na Roho Mtakatifu, wakati mtu amejazwa na Roho Mtakatifu, inakuwa rahisi.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Walipojazwa na Roho Mtakatifu, mahali pale pakatigika, pakashake, pakashake, mahali pale pakabadilika.
Amen.
Sema amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
So it is so important to be filled with the Holy Spirit. And we are in the season of the Holy Spirit. It is important to tell God, refill me once again.
Oh yes.
Nijaze tena. Yes, kuna ile ambayo ulijazwa the other time, but because umekuwa ukitumika, unaambia Bwana, refill me once again.
Amen.
Kuna wakati ambapo gari lazima iende service, na ndio maana tunakujaga Jumapili to be refilled, to be refired, to be charged.
Amen. Amen.
Unawekwa moto upya tena. Haimaanishi chombo hakifanyi, haimaanishi gift haiko, lakini unahitaji kumwagiwa roho mwingine tena.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Si Mungu akutumie.
Amen.
Si kipawa chako kianze kufanya kazi.
Amen.
Si upatikane mahali pa kufanya kazi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukifanya hivyo, Mungu atatubariki sana.
Hallelujah.
Utaanza kuona kwamba Bwana anakuwa mwema sana. Amen. Sema amen.
Amen.
Maybe Pro ungetupatia sasa tuone vile tumetoka, na inakuwa ya baraka sana as we are entering to the main service. God is so faithful to us. Amen. Give us the points, and as we are winding up, so important. Amen.
Amen.
Oh, shala bala bala bosha. Libosia laba. Number one, number one, number one. Haukuwa number one? Okay, so ulianzia number 12. Kalabasialaba. So it's important. Number 6, by working for your gift. Activate your gift, spiritual gift develop in faithful servant. Amen. Number 6, my God. Number 7, receive a godly Leadership.
leadership.
Be under mentorship.
Yes.
Be under mentorship. Ni sawa tu, a mature mentor or mentee. That's good. Tuendelee. I love that. Stay humble. My God, humility protects your gift from pride. God uplifts the meek and gives grace to the humble.
Amen.
Amen. Number 9, walk in love. Love is the foundation of every spiritual gift. That's so important. Number 10, develop your spiritual discernment.
Discernment.
Learn to distinguish spiritual
Spiritual discernment.
discernment. Learn to distinguish between the voice of God
voice from other influence
and other influence. Amen.
Amen.
So unasikiza, unajua sauti ya Mungu na masauti zingine. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Be obedient immediately. Delay obedience is disobedience. That's true. Verse 11, verse 12, guard your heart.
your
Avoid bitterness, unforgiveness, jealousy, and impunity. Number 13, remain faithful during waiting season.
during
God prepare you for a greater ministry. During waiting season, it is a season of preparation.
Oh, yes.
Wow. Number 14, be available To serve.
to serve.
Hallelujah.
Amen.
Amen. God used the available vessel more than the gifted vessel.
So Mungu anatumianga chombo ambacho kinapatikana. Be filled with the Holy Spirit. Let your life be over. Eh?
Let the cup of your salvation overflow.
Eh. Amen. Simama kwa miguu yako, ambia tu Bwana asante. We are through with that topic and we thank God for that. Amen. Simama kwa miguu yako, ambia tu Bwana asante. Thank you, Holy Spirit. Minister to my life, transform my life, change my life, change my story. In the mighty name of Jesus, we give you all the honor, Lord. Oh, we worship your name.